بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه wasallam. Amma baad, naendelea na sherhe ya Riyadhu Salihin. Tunaendelea na mlango babu fil muhafadha ala al-a'mal, babu fil amri bil muhafadha ala sunna wa adabiha. Mlango unazungumzia umuhimu wa kuhifadhi sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuzithamini kwa kuzifanyia kazi kivitendo. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, jana tulisoma hadithi mbili za awali, leo tunaendelea hadithi ya tatu. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala kullu ummati yadkhuluna aljanna illa man aba. Alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, umma wangu wote utaingia peponi ila atakayekataa mwenyewe. Qila waman yaba ya Rasulullah, pakasemwa kuulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, nani huyo atakayekataa Rasulullah kuingia peponi? Kila mtu anataka kuingia peponi. Qala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man ata'ani dakhala aljanna, yule atakayenitii mimi akathamini maneno yangu na maamrisho yangu na makatazo, basi huyo ataingia peponi. Waman asani faqad aba, ama yule ambaye atakayeniasi akaona bora afanye anavyotaka yeye, adharau mambo yangu, basi huyo atakuwa amekataa mwenyewe. Allah tuhifadhi, asitujalie katika hao. Kwa hiyo kiufupi, mtu anapofuata maneno ya Mtume swalla sallam na kuthamini yale maamrisho ya faradhi, maamrisho ya sunna yote, basi huyo ameitaka ile pepo na kuikimbilia. Hadithi nyingine ya Abi Muslim wa qila Abi Iyas Salamata bin Amr bin Akwa radiyallahu anhu anna rajulan akala inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bishimali faqala kul biyaminik, mtu mmoja alikula mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kutumia mkono wake wa kushoto. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia kula kwa kutumia mkono wako wa kulia. Qala la astati, akasema siwezi. Qala la stata'ta, inshallah siwezi. Ma manahu illa alkibr, anasema hakuna kilichomzuia ila ni kiburi, sio kuwa alikuwa hawezi kweli. Fama rafaaha ila fi, inasemekana hakuweza kuinua tena mkono huo kuupeleka kinywani mwake. Kwa hiyo kudharau maneno ya Mtume swalla sallam ni hatari. Ni mfano wa ile aya tuliyoisoma jana, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitna au yusibahum adhabun alim. Watahadhar sana watu kudharau maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanaweza wakafikwa na mitihani au wakafikwa na adhabu kali. Allah atuhifadhi. Hadithi nyingine, an Abi Abdullah Nu'man bin Bashir radhiyallahu anhuma qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul la tusawwunna sufufakum au la yukhalifanna Allahu baina wujuhikum. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuamrisha jinsi gani ya kuziweka safu sawa na umuhimu wake, akasema mtaweka sawa safu, mtaweka sawa safu au la yukhalifanna Allahu baina wujuhikum, la sio hivyo, kama mtadharau, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atazifanya nyoyo zenu au nyuso zenu ni zenye kutofautiana baina yenu, yani mtakuwa mnadharauliana wala hamtokuwa mnathaminiana. Wa fi riwayatin kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusawi sufufana, kuna riwaya anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema sahaba, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuweka sawa safu, hata kaannama yusawi bihi alqidah, utasema labda anaweka sawa ile mishare. Hata idha raa anna qad aqalna anhu thumma kharaja yawman faqam, anasema alikuwa kila siku anafanya hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka alipoona tushazoea sisi wenyewe tunaziweka uzuri safu zetu, basi akaacha kidogo. Siku moja alitoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqama hatta kada yukabbir, alikuwa anakaribia kuleta takbir. Faraa rajulan badiyan sadruhu, akamwona mtu kifua chake kimesogea mbele. Faqala ibadallah la tusawunna sufufakum au la yukhalifanna Allahu baina wujuhikum, mtaweka sawa safu au Mwenyezi Mungu atatofautisha baina ya nyoyo zenu. Kwa hiyo kinachoonekana hapa kuwa kuziweka zile sawa safu zinaathiri mpaka mapenzi na udugu baina ya watu wenyewe bila kujua. Kwa hiyo kuweka sawa safu ni jambo muhimu sana, kugusana watu wasikae mbali, bega kwa bega likamatane na mguu kwa mguu. Yale mazoea tutakuja kuyaona, hata Sheikh Ahmad Al-Khalili Allah mrehemu Amelizungumzia suala hili, tutakuja kuliona kwenye Nidaul Haq inshallah. Kwa hiyo kuweka sawa safu ni moja katika jambo lilokuwa muhimu sana na linajenga mapenzi na udugu na kutengeneza baina ya nyoyo za waja, na watu wakidharau haya yanawaathiri hata baina mapenzi baina yao na udugu wao. An Abi Musa radhiyallahu anhu qala ihtaraqat baytun fil madina ala ahli min al-layl falamma hudditha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bishanihim qala inna hadhihi an-nara aduwwun lakum fa idha nimtum faatfi'uha ankum, muttafaqun alayh. Nyumba moja pale Madina iliungua ala ahli, na watu wenyewe walikuwa ndani, na ilikuwa ni nyakati za usiku. Alipoambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hivi, inna hadhihi nara aduwwun lakum, huu moto ni adui wenu. Fa idha nimtum faatfiuha ankum, mnapolala usiku uzimeni, msiache vibatari au mishumaa au moto aina yote mkauacha wazi, ni hatari. Kwa hiyo tunapata funzo kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa tukiwa kwenye majumba yetu tutahadhar na moto. Moto ni adui, na unaweza mtu kibatari au chochote kile kikaanguka na ikasababisha maafa makubwa. Kwa hiyo inshallah tuchukue sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, tusidharau. Haya ndiyo mafunzo ambayo mafunzo haya kama alivyosifiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kuwa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Mtume sallallahu alaihi wasallam azungumzi kwa matamanio, ni wahi. Kwa hiyo tuthamini maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Nas'aluka khayra ma salaka bi 'abduka wa rasuluka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam ونستعيذك مما استعاذك منه عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم وأنت المستعان وعليك البلاغ ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله وسلم وبارك على محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.
Kuna swali moja.
Naam.
Baadhi ya watu na kuweka safu sawa wanavaa kukanyaga vidole pale. Sasa na kukanyaga vile vidole kwa wanapata hisia tofauti katika hisia. Sasa kusogeza mguu wako na kusogeza, anaendelea tena kukanyaga vile vile.
Unajua kuna vitu vingine vina mazoea fulani. Anauliza kuwa katika kuweka sawa safu mtu anaweza akakukanyaga kidole, si aghlab sana, isipokuwa watu wanachokifanya ni kuwa wanagandisha mguu. Tutakuja kuona hayo katika kusoma, na walikuwa masahaba wanafanya vipi. Na ukichukua mazoea ya kuwa wewe mwenyewe unamgandishia mwenzio, basi kinageuka kinakuwa ni kitu cha kawaida, hutoona raha isipokuwa pale ambapo safu zimekamatana. Lakini wakati mwingine inakuwa ile nafsi ya mwanadamu imezoea ikae mbali hivi, asiguswe, akinigusa tu ananitia wasiwasi. Sasa ukiwa ni mtu wa wasiwasi utageuka mtu wa wasiwasi kweli. Lakini kiufupi, ukijizoesha ukawa unathamini, kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, man wasala saffan wasalahu Allah wa man qata'a saffan qata'ahu Allah, yule ambaye atakayeunganisha safu basi na yeye Mwenyezi Mungu atamuunganisha baina yake na udugu, baina yake na Waislamu wenziwe, na atakayekata safu basi Mwenyezi Mungu na yeye atamnyima kheri. Kwa hiyo tutakuja kuona kwenye darsa, tusitangulie kwenye darsa ya Nidaul Haq inshallah, tujitahidi siku ya Jumatano na Alhamis tutakuja kuona siku zikisogea mbele. Kuna hadithi nyingine nzito sana, jinsi gani masahaba walikuwa wanagusanisha ile miguu yao. Kwa hiyo tuna mazoea, lakini tunaweza tukabadilisha, kwa sababu hapa ilikuwa kuna mazoea mengi tu. Hata ilikuwa sala ya Ijumaa ilikuwa watu wengine hawasali kwa muda wa miaka mingi sana, lakini wakaja mashehe wakasema, "Ah, nyinyi hamchukui hukumu ya wasafiri mnapokuwa mmefika maeneo fulani na mkawa mmeazimia kukaa, mnakuwa nyinyi wakazi, si wasafiri tena." Sijui umenifahamu? Kwa hiyo mabadiliko yanatofautika. Kwa hiyo inshallah tutakuja kuyaona zaidi, tutakuja kuyaona. Subhanaka Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.